Suratu Shura unaanza aya 40 kama mlivyonigutusha. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu ni uovu mfano wake, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Anayeweza kusema ubaya ubaya ni mwenyewe Mwenyezi Mungu tu, kwamba madhali mmefanya ubaya nyinyi basi mtalipwa ubaya, kwa sababu anayefanya ubaya akilipwa mema atadeka, atazoea kufanya ubaya. Na mtu kila ukifanya ubaya akakufanyia wema, anakufundisha tabia mbaya. Katika malezi ya watoto wakati mwingine anafanyika makosa. Mtu ana mwanawe mwingine pengine mdogo ndo wa mwisho, anampenda sana, kamuona mtoto wa jirani tu ana kitu kizuri, analia, nataka kile, njoo njoo, mpe mwenzio, mpe mpe, huyu mdogo mpe. Anamjenga tabia ya kutamani vitu vya watu na kuamini kwamba yeye ni haki yake kupewa kwa sababu ati ni mdogo. Matokeo yake hajui kukosa. Kila kitu kizuri atakitaka yeye kwa hasara ya wenzake. Ukiendekeza sana tamaa za watoto ukawadekeza, unawalea kimakosa. Wakati mwingine mtoto ajue kuwa kitu si chake, hapewi. Nenda, nikipata pesa nitakununulia chako, mwache yule, si chako kile. Ajue kwamba kuna kukosa, ajue kwamba kuna wakati atapata na kuna wakati hatopata, na kuna wakati atalitaka jambo halitokuwa kama vile anavyolitaka kwa wakati ule. Lazima hilo katika malezi alijue. Na hii ndio tofauti yetu kubwa sisi watu malofa na wanyonge tunapolea na watu wenye uwezo. Si wote bila shaka, wengine wana uwezo lakini hawalei hivyo, lakini wengine wanalea namna hiyo. Anakuwa hajui kukosa, mtoto akilia lazima apewe, hawajui kumnyima. Na raia vile vile wakifanya makosa lazima wahukumiwe kwa makosa yao, na wakubwa vile vile wakifanya makosa lazima wahukumiwe kwa makosa yao. Ndio nidhamu itakapopatikana. Ikishakuwa mkubwa akifanya kosa hahukumiwi, mdogo tu akifanya kosa anahukumiwa, jamii haiwezi kwenda vizuri. Kila mtu ajue kuwa akifanya baya na yeye atahukumiwa kwa sababu ya ule ubaya wake. Ndio uadilifu utakapopatikana. Wajazau sayyi'atin, na malipo ya ubaya sayi'atu mithluha, ubaya mfano wake, maanake ni kwamba na yeye aadhibiwe kwa kiwango kile cha kosa alilolifanya. Lakini Mwenyezi Mungu akafungua mlango akasema, famana afa, atakayesamehe bure. Maana afa ni kusamehe bila kutaka mbadala, ndio ile wa'fu anna waghfir lana warhamna, tusamehe bure na utusamehe tunapokuomba msamaha. Famana afa, atakayesamehe bure, basi bora yeshe. Wa aslaha, na akapatanisha, akataka usiendelee ugomvi, watu waelewane, wapatane. Na siku zote suluhu haiji bila ya kuumia. Hakuna suluhu inayokuja bila maumivu, kwa sababu suluhu ziko namna mbili tu: ama usamehe haki yako au uchukue chengine sicho kile ulichokuwa unadai. Hiyo ndio suluhu, hakuna kitu chengine. Ikiwa unagombana halafu mapatano upate kile kile unachokitaka, hiyo si suluhu, huo ni ushindi. Umenifahamu vizuri hapo? Yaani kama tunagombana mimi na wewe juu ya simu hii yangu, wewe unasema yangu, mimi nasema yangu, wewe unasema yangu, atakayeipata hii atakuwa kashinda. Sio suluhu. Suluhu iuzwe, tugawane pesa, nusu chukua wewe, nusu nichukue mimi, hiyo ndio suluhu. Au sote wawili tukubali kuitoa sadaka, akapewa mtu mwingine ambaye hana simu, tuikose sote, hiyo nayo ni suluhu. Lakini kusema ipate mmoja wetu si suluhu, huo ni ushindi kwa yule aliyedai na kushindwa kwa yule mwingine. Ndio maana utakuta watu wengi Wakati mnapoingia kwenye suluhu wanakuwa mashabiki, lakini ikitokea ile suluhu yenyewe wanaanza kulalamika, hakupata ati kile kilichokuwa kinatakiwa. Ndio ndo maana ya suluhu. Suluhu ni lazima kuwe na win-lose situation, hali ya kwamba kuna kitu umepata na kuna kitu umekosa, ndio maana yake. Kwa hivyo wa aslaha, na akapatanisha, yani akaleta suluhu. Basi faajruhu ala Allahi, mtu huyo ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu. Aliyesamehe bure bila mbadala na akaleta mapatano, huyo ujira wake utakuwa upo kwa Mwenyezi Mungu. Wasulhu khairu, na suluhu siku zote ni jambo la nini? La khairi. Lakini ndani ya suluhu lazima kuna kuumia, hakuna kushangilia ushindi tu katika suluhu. Ndio yale mpirani mkitoka bila bila wasema wametoka suluhu. Manake wewe kushinda hukushinda, lakini wewe hukushindwa. Kwa hivyo huwezi kushangilia kwa shangwe la ushindi, lakini huwezi kuzomewa vile vile kwa kuwa umefanya vibaya kufungwa. Ndio suluhu. Kiko ulichopata na kiko ulichokosa. Tumefahamiana? Ikiwa ni ugomvi wa mke na mume unapatanishwa, suluhu itaanguka katika falsafa hiyo. Ikiwa ni ugomvi wa watu wawili wanaogombana, suluhu itaanguka hivyo. Ikiwa ni ugomvi wa makundi, suluhu itaanguka hivyo. Ikiwa ugomvi wa nchi, suluhu itaanguka hivyo. Lazima katika suluhu uwemo uchungu, hakuna ndani yake utamu wa ushindi tu katika suluhu. Lakini vile vile hakuna uchungu moja kwa moja tu wa kushindwa kwa 100%. Ipo kidogo furaha na utamu wa kupata. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kusema kuwa watu wanaosamehe na wale wanaotaka suluhu ni watu wazuri sana duniani, na ni sehemu ya ucha Mungu kusamehe na kutaka suluhu. Ikiwa lile jambo ndo huwezi kulikosa, hapana budi, basi mwende mkamalize kwa suluhu. Ikiwa unaweza potelea mbali, basi lisamehe. Mnagombea mchumba, wewe unataka kuoa na mwenzio anataka kuoa. Hapa hakuna suluhu, hapa lazima mmoja asamehe, maana mke yule hagawiki nusu kwa nusu, ikawa nusu awe wake nusu awe wako. Kwa hivyo mmoja sasa afa aseme basi naacha, namwachia mwenzangu. Tumefahamiana? Na haya yanajitokeza tangu kwenye malezi na kwenye tabia za watoto. Wako watoto unaona tangu mwanzo ukitokea mgogoro na wenzake, yeye anasamehe. Kama kwenye chakula wanagombea nyama, vitoweo vikubwa, yeye anakubali kula chakula bila kitoweo. Sipendi kujisifu, lakini mmoja katika watu ambao walikuwa na tabia hiyo utotoni ni pamoja na mimi. Na marehemu babangu aliniambia zamani, utaonewa sana we kwa tabia hii. Utaonewa sana we kwa tabia hii. Kikishapakuliwa chakula, wakianza kugombania vitoweo tu wenzangu, mimi sigombei kitoweo, mimi nakula pale pale. Kikisogea sawa, kijasogea basi. Sigombei kitoweo kabisa. Sasa akiwapa mzee mkasema, ngoja ngoja. Anatoa mnofu hichi chako wewe sana. Hivyo kule ninyi. Mtamdhulumu mwenzenu. Na mimi ni mkubwa wala si mdogo. Wenzangu ni wadogo, lakini ile kugombea kitoweo ilikuwa si kitu kinaniingia kwenye akili yangu. Na nimekuwa hivyo mpaka katika mambo ya dini, nimekuwa hivyo mpaka katika mambo ya siasa. Naonekana ni mtu ambaye mara nasamehe kitu. Sipendi vurugu nyingi katika kugombea tonge. Tabia hii naipenda wala siiachi, na inshallah nitakufa nayo. Anayetaka aifuate, asiyetaka shauri yake. Simlazimishi mtu, simti mtu kamba shingo. Kama anataka mambwai mbwai, jino kwa jino, jicho kwa jicho, ngangari, na nataka hivyo naende. Halafu atazame hatima yake mwisho, atapasua kichwa wapi kama alivyopasua vichwa wengine. Dunia ya leo mapambano tu kwa kwenda mbele muda wote, haiwezi kusonga mbele dunia. Mnapambana lakini mnafika mahala pia mnapatana. Wapi pa kuzungumza na wapi pa kushambuliana, yote mawili yawepo. Sio kila siku mnagombana tu, hamna kupatana hata mahala pamoja. Nyi watu gani? Lazima liwepo eneo la kupatana. Basi ndio hayo. Faman afa wa aslaha fajruhu ala Allah, atakayesamehe na kupatanisha akaleta suluhu, ujira wake kwa Mwenyezi Mungu. Innahu la yuhibbu dhalimina, hakika yeye Mwenyezi Mungu hapendi madhalim. Kwa hivyo ishapatikana namna ya kuondoa dhulma yoyote ile, basi ni bora.
Lakini baadhi ya watu wasema tukenda sana na tabia hizo tutakuwa tunaonewa kila siku, tunadhulumiwa kila siku. Mimi ninachosema si kwamba watu wasipambane juu ya haki zao, lakini wafikie mahala waweke ukomo, hapa sasa tupatane. Sio mapambano tu mwanzo mwisho. Hakuna mahala pa kucompromise hata kidogo. Hii dunia ni yetu sote. Dunia hii imeumbwa kwa ajili yetu sote. Lazima ifike mahala suluhu iwepo na makubaliano yawepo. Si Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Lakini mbele anaendelea kusema wala man intasara ba'da dhulmihi fa ulaika ma alayhi min sabili, na kweli yule atakayejitetea baada ya kudhulumiwa, kaona kadhulumiwa, hakubali, anapambana, kajitetea kwa sababu anadhulumiwa. Wala man intasara, na kweli yule aliyejitetea, aliyejinusuru baada dhulmihi, baada ya kudhulumiwa kwake, faulaika, watu namna hiyo, ma alayhi min sabilin, hakuna kwao njia ya kuwalaumu, hakuna kwao njia ya kuwalaumu, kwa sababu anatetea haki yake na kaona kadhulumiwa, halaumiki. Tumefahamiana? Ndio maana katika sheria zote duniani ukiingia kuiba katika nyumba ya mtu wakati wa usiku kiza, akija akatumia silaha kukupiga, kesi yake inakuwa rahisi, wewe uliopigwa ndio mwenye matatizo. Na yeye anajitetea sema alikuwa sijui anakuja vipi. Pana chuma hapa cha kuvunjia nazi cha mama watoto, mimi nimekivuta, sijui anapanga, sijui ana mkuki, sijui ana nini. Kujitetea kwangu mmemtwanga nacho cha kichwa. Umekwenda kumweteki mtu ndani ya nyumba yake, anajua umekuja vipi. Kama una bastola, kama una kisu, kama una mkuki, kama una panga, kama una acid unataka kumwagia usoni, kakupigilia mbali nondo la kichwa, ndo anatafuta salama. Zamani tulikuwa tuna mchezo mmoja kule mjini mbaya sana, tukakatazwa na wazee, na yote ilitokana na sisi wenyewe watoto. Tulikuwa unaweza kuwa umekaa hivi, alafu anakuja mtu kinyume nyume barazani, alafu anakutekenya ghafla, aya, unaruka hivi, alafu wanasema kakuchukua. Mbaya sana tabia. Sasa mimi nilikuwa siipendi kabisa. Sasa siku moja nimekaa nikasema leo atakayekuja kunifanyia hivi ataumia. Nikategesha kisugudi. Humu nilikuwa nimefanya masuguru mimi kwa kugonga michanga, humu nilikuwa nimefanya mweusi yale masuguru piga kwenye michanga ya pwani. Nikasema leo atakiona chake mtu. Kaja jamaa mmoja taratibu aleta mikono hivi, nikakituma hichi. Fatuma na kutuma. Hapa. Alitoa meno, madamu na garagara bwana. Balaa ilikuwa mtaani pale, mtauana nyewe watoto, acheni mambo haya. Na tabia ile ikakoma ya kuchukuana, inaitwa unachukuliwa ile. Chui, ukiruka hivi umechukuliwa. Sasa unakwenda kumfanyia mtu ubaya, akijihami analaumika vipi? Yeye anajua unavyokuja. Kwa hiyo atajitetea kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo kufanyia na ubaya, kufanyia na ushari si mambo yanatakiwa. Kwa hiyo wala man intasara, na kweli yule atakayejitetea baada dhulmi, baada dhulma yake, kudhulumiwa kwake, faulaika, watu namna hiyo, ma alaihi min sabilin, hakuna kwao njia ya kuwalaumu kwa vyovyote vile, kwa sababu wamejitetea. Tumefahamiana eh? Inaitwa self defense hiyo. Self defense, mwanamke kama anataka kubakwa, halafu mwanamke akachukua kisu akamchoma yule anataka kumbaka akamuua, mahakamani anapona yule mwanamke, na yule aliyeuliwa kapoteza roho yake bure, kwa sababu alikuwa anachunga heshima yake. Tumefahamiana? Na akionesha kuwa sikuwa na njia ya kujitetea isipokuwa kumchoma kisu au kumtafuna, lakini ndo salama yake. Na mimi ningefanya hivyo hivyo, na mimi ningefanya hivyo hivyo. Ama niabakishe meno pale kama vunja jungu anapobakisha kichwa kwenye mwili wakati unambandua. Bakishe meno au niondoke na mzigo. Moja kati ya mawili. Tuelewane vizuri. Wala man intasara ba'da dhulmi, atakayejitetea baada ya kuwa kadhulumiwa, fa ulaika ma alayhi min sabilin, wao kwao hakuna njia ya kuwalaumu. Sheria haiwalaumu kwa sababu walikuwa wanajitetea.
Huu ndio Uislamu tunaofahamu sisi na ndio unaoelezwa na Mungu wetu katika Qur'an. Ndio maana mataifa magharibi wakimwona mtu kawiva kwenye Uislamu wanamuogopa. So wanajua Muislamu aliyewiva katika Uislamu yeye peke yake ni silaha, hata kama hajashika silaha yoyote. Maumbile aliyopewa na Mungu tu, mdomo wake, macho yake, kichwa chake, kila kitu chake silaha. Huwezi kumtesa. Kimtesa mtaondoka pamoja. Mimi nakwenda peponi, wewe nenda zako motoni. Twenzetu. Hiyo safari, ashabu yamini wa ashabu shimali, twenzetu. Mimi nishakata tiketi na nishagongewa visa, twende to hell. Mkifika hapo Uislamu mmewiva sawa kiimani, wanakuogopeni makafiri. Ashiddau ala alkufari ruhamau bainahum, wakali kwa makafiri lakini baina yao wanahurumiana. Sasa hivi tumegeuza Uislamu, wakali baina yetu kwa makafiri, tunafanya huruma. Makafiri wanatunyanyasa, wanatutesa, tumetulia tu. Halafu si wenyewe kwa wenyewe tunaitana makafiri, finari jahannama, yule fai, yule hivi, yule hivi. Inaniudhi sana mimi. Badala ya kupendana wenyewe tukaonena huruma wenyewe, halafu makafiri wakatuogopa, tunashambuliana, tunachukiana wenyewe, halafu makafiri wanatuchezea. Nini ya akhi? Tumepoteza sifa sisi Waislamu. Ile quality waliokuwa nayo masahaba ile imepotea. Ndio maana mimi mara nyingi nazungumzia maisha ya masahaba, maisha ya masahaba, maisha ya masahaba, Na matabiina sasa ndio nakwenda nao. Tujifunze wapi sisi tumewaacha na wapi wametuacha sisi.